Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani, na tunaanza habari zetu za kimichezo moja kwa moja kwa kuangalia michuano ya CECAFA. Hatimaye mbabe kati ya Tanzania Bara na Zanzibar katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017 amepatikana baada ya Zanzibar Heroes kuwachapa Kilimanjaro Stars kwa magoli 2-1. Mchezo ulikuwa mkali na wa kuvutia. Vijana wa Hemed Morocco walionekana kucheza vizuri na kutakata licha ya kutanguliwa na goli moja lililofungwa na Himid Mao katika dakika 28 ya mchezo.
Anachanja sasa Erasto Nyoni. Himid Mao. Nafasi Olianga anamwekea Himidi tena. Himidi, yes! Himid Mao Mkami anapiga bao licha ya kwamba Zanzibar ameposesi kabumbu. Elias Maguri amesogea nyuma huko. Abdulaziz Makame.
Back in the middle of the park. Now this is Abdulaziz Makame trying
Nafasi nzuri sana Kasim Seleman.
seriously taken now.
Hamis! Walaki Zanzibar ya nyanyuka.
What a screamer!
Ni yule yule kijana ambaye alifanya maajabu dhidi ya Rwanda Amavubi.
Kindly taken.
Abdulaziz Makame.
Quickly taken. Abdulaziz Makame taking it to the skillful player.
Selembe anafanya kazi nzuri sana. Selembe anaweka ndani kule. Sasa kule Zanzibar wenyewe atakuwa hilwa hilwa. Bao la pili kwa Zanzibar Heroes.
Zanzibar taking the second one.
Wanafanya kazi nzuri sana wakiwazamisha dakika 78 Kilimanjaro Stars.
What a beautiful goal. This little boy.
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu ndoto zangu yani niifunge timu ya Taifa Stars, kwa sababu lengo langu mimi niichezee timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo sijapata muda kuichezea, lakini nimefurahi sana kuwa taifa langu la Zanzibar nimeletea ushindi.
Sasa sijui amefunga Taifa Stars au Kilimanjaro Stars. Katika mtanange wa pili wa kundi A waliko wa michuano hii, timu ya taifa ya Libya imeendelea kupata matokeo ya sare katika mchezo yake na kutoka suluhu mchezo wa tatu mfululizo leo hii ikiwa ni dhidi ya Rwanda. Michezo hiyo miwili ya kundi A imekamilika huku Zanzibar ndio vinara wakiwa wamejikusanyia alama 6 baada ya kushinda michezo yote miwili, wakifuatiwa na Kenya wenye alama 4. Libya wana alama 3, Tanzania Bara alama 1 sawa na Rwanda. Ethiopia katika mchezo pekee wa kundi B hii leo, Ethiopia wameshindwa kuonyesha makali yao ya awali baada ya kuiruhusu Burundi kuibuka na ushindi wa karamu ya magoli 4-1 kwenye mtanange uliopigwa kuanzia majira ya saa 9 alasiri.
Cedric Urasenga ingizo jipya aliyochapa kibao ndani Hussein. Penalty! Penalty ya pili ya mchezo. Lodi Mavugo. Lodi Mavugo. 3-1. Nzuri maridadi Pierre Kwizera kwa Hussein tena Kwizera anaonana vizuri na Hussein. Bado anaonana vijana wa Burundi. Nafasi nyingine Shase! Bao safi kabisa nyuma ya kamba. Nahima na Shase.
Baada ya mchezo huo, Burundi wamepanda kwa nafasi ya kwanza wakifikisha alama 4, Ethiopia ya pili, huku bingwa mtetezi Uganda aliingia uwanjani mara moja akiwa katika nafasi ya tatu, na Sudan Kusini inaburuza mkia wakiwa na alama 0. Kesho utapigwa mchezo mmoja pekee ambapo mabingwa tetezi Uganda watatupa karata yao ya pili dhidi ya Sudan Kusini katika mchezo wao wa pili wa kundi B. The Cranes inayohitaji ushindi hapo kesho ili kujihakikishia nafasi ya kutetea ubingwa watakutana na Sudan Kusini iliyopoteza mchezo wa kwanza kwa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji wa msimu uliopita Ethiopia. Lakini vipi nahodha wa Uganda anazungumziaje matarajio ya Waganda juu ya kikosi chake kwenye michuano hii?
There are a lot of expectations from the people out there, our fans, and everyone who knows how strong Uganda is.
Kuna matarajio mengi sana kutoka kwa mashabiki wetu. Kwa wale wanaofahamu kiwango chetu, ndio maana wanadhani hatukucheza vizuri kwa sababu hatukushinda.
That's why they think we didn't perform to our best, because we didn't win. But I think that is how football comes.
Lakini hivyo ndivyo soka lilivyo. Kwa sasa ipo juu yetu na nina uhakika tutashinda.
It is all on us now, and I'm sure we are going to win. It is on us now, and I'm sure we are going to win.
Hatuwezi kushindwa kuvuka hatua ya makundi, na tukivuka ina maana tayari tunaingia nusu fainali.
It is just ringing in us. We cannot fail to qualify out of the group, and if we qualify, we are into the semi-finals.
Nafikiri tunatakiwa kuamini kuwa hatuwezi kufeli na tutatwaa taji mwaka huu.
And I think we just believe it's just in us. We cannot fail to qualify and win the trophy this year.
Ushindi wa Burundi hii leo umewafanya kufikisha alama 4 kileleni mwa kundi B na hivyo kukatisha matumaini ya Ethiopia kufuzu moja kwa moja hatua ya nusu finali Hii ni kutokana na kiu ya Uganda kuhitaji matokeo kwenye mchezo dhidi ya Sudan Kusini hapo kesho. Wapinzani wanaonekana pia wako tayari kukabiliana na The Cranes. Hashim Ibwe anakuja na ripoti kamili.
Ni katika mji huu wa Kakamega, katika dimba hili hili la Bukhungu umepigwa mchezo wa 4 wa kundi B ambako tumeshuhudia timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba ikitamba mbele ya timu ya taifa ya Ethiopia the Walian Antelopes ambako wamepata ushindi wa mabao 4-1. Nikufahamishe tu kwamba katika mchezo uliopita Ethiopia walipata ushindi wa mabao 3-0 walipokuwa wakikabili timu ya taifa ya Sudani Kusini ambayo kesho inashuka katika dimba hili hili kumenyana na timu ya taifa ya Uganda ambao ni mabingwa watetezi The Cranes. Hivi sasa naungana na nahodha wa timu ya Sudani Kusini Juma Jinaro. Wamejiandaa vipi? Wamechukulia vipi matokeo ya haya ya siku hii ya leo, na ni kitu gani hasa wamepanga kutuonyesha kwa siku ya kesho, ukiachilia mbali kipigo ambacho walikipata katika mchezo wa kwanza?
So all of us, we know Uganda is a good team.
Wote tunafahamu Uganda ni timu nzuri kuliko sisi, hivyo tutajaribu kupambana nao kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu.
So we try to it's very important game for us. So if we lose, it will be difficult for us.
Tukipoteza mambo yatakuwa magumu, hivyo kesho tutajaribu kushinda mchezo.
So tomorrow we try to win this game, inshallah. Okay.
Kwa mbali kule kikosi cha Wasudani Kusini kinaendelea kujifua katika dimba hili hili la Bukhungu ambalo ndilo litakaloshuhudia mbungi yao ikimwagika hapa kwa siku ya kesho. Nikumbushe kwamba Uganda ni bingwa mtetezi na alitoka sare katika mchezo wa kwanza waliokuwa wakimenyana dhidi ya Burundi, lakini Burundi hii leo amepata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Ethiopia waliofunga mabao 3-0 Sudani Kusini. Matokeo ya kesho yatakuwa vipi? Ungana nasi ndani ya Azam TV, kila kitu kitakuwa moja kwa moja kutoka hapa katika mji huu wa Kakamega. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports Kenya.
Asante Hashim Ibwe kutoka Kenya. Na tukiwa bado kwenye CECAFA, kaunti ya Machakos, mwenzetu Philip Cyprian amepata fursa ya kuzungumza na mshambuliaji wa Kilimanjaro Stars Elias Maguri anayehusishwa na kutimkia timu mbalimbali kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo.
Mambo yangu yanaenda vizuri na mpaka dakika hii kwamba kule mkataba wangu umefikia tamati. Kwa hiyo mpaka saizi ni mchezaji ambaye nipo huru.
Okay. Tulisikia kwamba ungejiunga na Yanga, hii imekwendaje?
Unajua hiki ni kipindi ambacho ni cha usajili, kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatokea. Unaona, sio Yanga tu, nimehusishwa na vilabu vingi, lakini mwisho wa siku kauli ambayo nitakaitoa mimi nafikiri inaweza kuwa ni kauli ambayo watu wakajua kwamba ni wapi mimi naelekea na ni kitu gani nafanya kwa wakati gani.
Lakini jana pia tetesi ziliibuka kwamba unakwenda Polokwane Afrika Kusini. Hizi zina ukweli kiasi gani, Maguli?
Ni kweli kwamba hizo taarifa ni za kweli, kwa maana kwamba nipo katika mazungumzo na hiyo klabu, lakini pia sikutaka sana niweke wazi kutokana na kwamba nipo katika mazungumzo. Kwa hiyo nitakapokamilisha, nafikiri nitaweka mambo hadharani.
Kwa tutegemee kabla ya dirisha kufungwa la hapa ili dogo kwamba mambo yatakuwa yako hadharani.
Naam, nafikiri hicho ndicho kitakuwa kikubwa zaidi. Mambo yatakuwa hadharani na hapo nafikiri ndo nitakuwa nimemaliza yale mambo mengi ambayo yanazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Ndio.
Tukiachana na habari hizo za CECAFA, na kusihi tuendelee kufuatilia matukio kadhaa yanayoendelea kule nchini Kenya kuhusiana na CECAFA kupitia Azam TV, kupitia na channel zake. Sasa tunarejea hapa kuelekea katika maadhimisho ya siku ya 9 Disemba. Kuelekea sherehe za maadhimisho ya uhuru Disemba 9, klabu ya Mzizima Motor Sports Club imeandaa mbio za magari zitakazofanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, katibu mkuu wa klabu hiyo Jab Maalim amesema katika mbio hizo kutakuwa na makundi ya magari tofauti tofauti yakiwemo magari ya mashindano, magari ya kawaida ya kutembelea, four wheel drive pamoja na pikipiki, huku akitoa shukrani za pekee kwa Azam TV.
Mzizima itaandaa tukio dogo tu linaitwa Rally Sprint. Hii kwa maarufu tunaita Uhuru Sprint. Maana yake kwamba tutaleta mkusanyiko mkubwa wa watu wanaopenda michezo ya mbio za magari hapa Dar es Salaam. Katika hizi kategori kila mtu atashindana kulingana na muda wake na ataibuka mshindi mmoja, wa kwanza, wa pili watapata zawadi na wengine pia tutawapa shukrani yao ya kuparticipate. Jinsi ya mchezo mzima utakavyokwenda, kwanza saa 3 asubuhi tutafungua milango pale, watu wote waje wajisajili, waandikishe, na kutakuwa kuna ukaguzi special utafanyika, kwa sababu kuna kanuni za mchezo mzima zitabidi zifuatwe. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, gari imekidhi kiwango, na pia insurance ni muhimu sana, cover notes za insurance.
Kwa hiyo baada ya kupita ile zoezi tutagawa namba. Baada ya kugawa namba tutafika saa 5 tutaanza kufanya tukio letu rasmi, tutaanza ufunguzi. Tupeleke shukrani zaidi kwa Azam TV kwa kupitia kipindi chake cha Racing Show. Wameweza kwa kadri iwezekanavyo kuzunguka Tanzania nzima kukava the whole footage za rally, imeweza kuibua sensitivity ile imekuwepo. Kwa hiyo sasa hivi hata tukigonga mlango kwa masponsor wanajua kabisa okay, hii event inaweza ikarushwa kapata footage. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja ambalo privilege kwetu sisi wenye klabu tunapoenda kutafuta sponsorship.
Aya, kwa wale wanaopenda kupiga misele barabarani, basi huu ndio wakati wenu mwafaka kupeleka magari yenu pale Tanganyika Packers ili tuweze kuona ufundi wenu na ujuzi wa kuchezea magari. Taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na tunashukuru Maji ya Uhai kuendelea kuwa nasi katika MSHIKEMSHIKE. Na tuendelee habari zetu za kimichezo. Timu ya Biashara United ya Mara inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara imesema imekamilisha usajili katika dirisha dogo lililofunguliwa Novemba 15 mwaka huu kwa kuangalia maeneo yaliyokuwa na tatizo katika timu hiyo raundi ya kwanza ya ligi hiyo. Augustine Mgendi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Meneja wa timu hiyo Amani Josia ameyasema hayo wakati akiongea na Azam Sports katika mazoezi ya timu hiyo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma.
Zoezi la usajili nafikiri tumelihitimisha kwa kupata sehemu ambazo tulihitaji kuimarisha. Nafikiri tumepata wachezaji wasiopungua watano kwenye maeneo ambayo tulihisi kwamba tunahitaji kuongeza watu. Tumechukua wachezaji wenye experience angalau ya kutuvusha hapa tulipo hapa, kwa sababu ni kipindi ambacho nafikiri tumecheza mechi 9 zilizosalia zilizopita. Nafikiri tuliona kwamba kuna thamani fulani hivi wachezaji wenye experience waweze kutuongezea.
Hata hivyo, meneja huyo akazungumzia draw ya kombe la Azam Sports Federation iliyofanyika hapo jana.
Timu nyingi zimepewa uwiano, hususan kama sisi Biashara tumepokea timu ya Mawenzi. Timu za daraja la kwanza kusema kweli huwezi kudharau timu yoyote, ni timu ambazo ni nzuri. Tumekutana kucheza na timu ambayo ina pointi chache, lakini unakutana na changamoto ambayo ni sana timu ambayo ina pointi nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwetu sisi Mawenzi ni timu tunaiheshimu, na ni swala tu la kusema tunajiandaaje kuelekea mchezo huo, na tunafanya maandalizi hapa kama unavyoona. Nafikiri mechi ya kwanza itakuwa hiyo kabla ya mechi za ligi. Tumejiandaa kuwakabili watakavyokuja hapa, na naamini tukiendelea na fomu yetu tuliyokuwa nayo na jinsi ambavyo tumesajili vizuri, tunaweza tukaingia next round, kitu ambacho tunachokitaraji kwa sana na kwa Wanamara.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Asante Augustine Mgendi kutoka Musoma. Tunakwenda Singida. Licha ya kujiandaa vyema kwa timu za mpira wa kikapu na pete, uhakika kushiriki kwenye mashindano ya Taifa Cup yanayotaraji kuanza Disemba 16 mwaka huu ni mdogo, hivyo wadau na wapenzi wa mchezo wameomba kusaidia vikosi hivyo kwa hali na mali ili viweze kushiriki mashindano hayo jijini Dar es Salaam na Arusha. Wakiongea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, baadhi ya viongozi wa timu ya mpira wa kikapu na mpira wa pete wa Singida wameelezea kilio kwa mkoa huo, ambapo Doris Menji ametuandalia taarifa hiyo.
Ndani ya viwanja vya taasisi ya uhasibu mkoa wa Singida, hapa mazoezi mbalimbali yakiendelea kwa michezo hiyo ya kikapu na pete. Ndipo nakutana na viongozi wa michezo hii.
Kulingana na shindano ambalo liko mbele yetu, tunafanya mazoezi na tuko vizuri, lakini changamoto pia zipo. Pesa imekosekana kwa ajili ya kusafirisha na kutumia kula huko kwenye mashindano, kwa hiyo pesa imekosekana, na pia timu ni changa bado, haijajitosheleza kwa vitu vingi kama mipira, jezi. Hizo ndo changamoto sana ambazo tungeomba tupate msaada kwa hivyo vitu ili tuweze kufika kushiriki mashindano.
Sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri, lakini kwa swala la hela ndo linalotukwamisha, na tumejiandaa, tumejipanga vizuri kama unavyoona watoto wako na wana moyo, na tumeshajifanyisha mazoezi ambayo tuna uhakika tukienda tunarudi na kombe, lakini kutokana na tuna hela tunatia huruma tu kwa kweli.
Hao ni wakina dada wa mpira wa pete. Mpira wa kikapu nao wana haya ya kusema.
Sisi tumejipanga vizuri kwa mazoezi, tuko vizuri zaidi. Tuna mazoezi, tumejiandaa vizuri.
Ushiriki wa timu hizo kwenye mashindano ya Taifa Cup utasaidia kuutangaza mkoa wa Singida katika nyanja zingine za michezo nchini. Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Asante Doris Meji. Mashindano ya Ndondo Cup yamehamia mkoani Mbeya ambapo timu 16 zitashuka dimbani kwa muda wa wiki tatu Zikichuana ili kupata bingwa atakayebuka na kitita cha shilingi milioni 3, kikombe pamoja na medali. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya ametuandalia taarifa hiyo.
Viwanja viwili vitawaka nyasi ambavyo ni Otu na Uyole vilivyopo jijini Mbeya. Ijumaa hii mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla atazindua rasmi mashindano hayo.
Na leo kubwa tulikuwa tunafanya lingine ni kutoa vifaa kwa maana ya jezi pamoja na mipira kwa timu, lakini pia ni vifaa kwa ajili ya waamuzi ambao watakuwa katika uniform moja.
Ujio wa Ndondo Cup mkoani Mbeya umeleta neema kwa chama cha mpira wa miguu. Ni kutokana na hali hiyo, Mrefa imeamua kuunda kamati maalum ya mashindano.
Mwenyekiti anaitwa Dickson Kwembe ambaye ni mwenyekiti mjumbe wa vilabu. Atasaidiwa na Yahaya, atakuwa katibu wa kamati ya Yahaya Mkazuzu almaarufu, atakuwa na Obi kutoka Clouds, afu kutakuwa na Engineer Mkisi, kutakuwa na Mritiko Mamundela. Hiyo ndio kamati ambayo itaratibu shughuli zote za Ndondo Cup.
Watakaofungua dimba ni timu ya Ferrari dhidi ya Otu, ambapo kila upande umeahidi kuibuka na ushindi wa point 3. Kufanyika kwa mashindano haya ni njia mojawapo ya kuibua vipaji miongoni mwa vijana ambao huenda wakawa lulu kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu bara msimu huu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Taarifa hiyo ya Kakuru Msimu inaturudisha tena Dar es Salaam. Timu ya wanawake ya Bunge la Tanzania imeendelea na wimbi la ushindi katika mchezo wa pete baada ya timu ya wanawake ya Uganda kugoma kuendelea na mchezo. Mwenzetu Timzo Kalugira Sport Lady alikuwa shuhuda katika viwanja vile.
Mchezo ulikuwa mzuri lakini ulikuwa mgumu na hatujapewa ushindi wa mezani kwa sababu mpaka wanagoma kucheza sisi tulikuwa tunaongoza kwa goli 13 kwa 11. Na walichofanya wagome, wanasema kwamba refa hakuwa fair katika mchezo na wakataka refa abadilishwe katikati ya mchezo. Sasa kwa sheria za netball huwezi ukambadilisha refa katikati hata kama amefanya makosa.
Timu Tanzania walianza kucheza peke yao kama bado tunangoja umpire, na waliweka golo kama sisi tunangoja umpire, waleta umpire namna tulisikilizana na kumaliza hiyo, alipiga firimbi na kumaliza mchezo. Sasa hiyo discipline ya IFNA anatoa wapi ya International Netball Federation?
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, Watanzania wakidai wamepata ushindi wa halali, huku Uganda wakisema kwamba wameonewa. Hapa ninaye mwamuzi wa pambano hilo ambaye yeye ndo aliyepiga filimbi ya mwisho ya kuweza kumaliza pambano hilo, huku Watanzania akiwapa ushindi.
Kitu cha kwanza ambacho nilikibaini mimi nikagundua kwamba baadhi ya waheshimiwa wenzetu, waheshimiwa wabunge, sheria hawazijui. Ndicho ambacho nimegundua ikiwa kinapoteza sana. Sasa sisi wakati tunafuata sheria za INF, wao wakawa wanasema sivyo, kumbe walikuwa wana overlook sheria, na baadhi ya wabunge tulivyoelimisha wakasema it is okay. Lakini kikubwa zaidi wali entertain mashabiki ambao sasa hawajui tunaongea nini na wachezaji. Kwa hiyo wakawa wanawaprovoke, wanawapa zaidi hamasa na kila kitu ya kuchukia, na wenyewe wakawa wamebadilika, wala wanaambia msicheze, msikubali kucheza, msifanyaje. Tukawa tunasikia kwa mbali, lakini tukasisi kwenye sheria. Kwa hiyo huo ukawa ndio mwanzo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mwamuzi kufikia hatua ya kuweza kutoa ushindi kwa timu ya Tanzania, huku watu wa Uganda baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu. Kikubwa tu tuwaombe wabunge kuwa na nidhamu ili kuweza kuleta umoja na amani na upendo katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Kutoka katika uwanja wa ndani jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Na sasa tupate uchambuzi kutoka kwa Jeff Lea na Ashim Ibwe kutoka nchini Kenya juu ya mustakabali wa kundi B baada ya mchezo wa leo.
Kama Ethiopia alikuwa anashinda mchezo wa leo moja kwa moja alikuwa anajikatia tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini kipigo cha mabao 4-1 ambacho amekutana nacho dhidi ya Burundi kimefanya safari hiyo iendelee kuchelewa, na hivi sasa kinara ni Burundi akiwa anaongoza na alama 4 tofauti ya alama 1 na Ethiopia katika nafasi ya pili, Uganda na alama 1 pekee anafuatia katika nafasi ya tatu, wakati Sudani Kusini wanashika hatamu katika kundi hilo kwa maana ya mkia ule wakiwa bado hawajapata alama yoyote, kumbukumbu ikiwa ni kipigo cha mabao 3-0 mbele ya timu ya Ethiopia ambayo nayo hii leo imekutana na dhahama. Jeff, ushindi wa Burundi alama 4 inachelewesha safari ya Ethiopia kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Tuanze kwenye msimamo hasa wa kundi B na mchezo ulivyokuwa kwa siku ya leo.
Ya, msimamo unaonyesha Burundi wanaongoza na nafikiri ni sahihi au wanastahili kuongoza kwa sababu ukiangalia kuna tofauti kubwa sana ya kikosi chao na vikosi vingine ambavyo vipo kwenye kundi hilo, mathalan Uganda na Ethiopia ambazo unazitazama kama timu ambazo zinalingana au wakati mwingine kwa kiasi fulani zinaizidi Burundi. Burundi imekuja na mkusanyiko wa wachezaji wenye uzoefu kuliko Uganda, kuliko Ethiopia na Ethiopia ni kama wanaanza upya safari yao, wamekuja na kikosi ambacho hakina uzoefu na odha wao kila nikizungumza naye anakuwa anasisitiza hilo, na haishangazi kuona matokeo walioyapata leo ni kutokana na uzoefu duni ambao wameupata. Walishinda mechi yao dhidi ya South Sudan kutokana na advantage ya wazi kabisa walionayo dhidi ya Sudani ya Kusini, taifa ambalo wachezaji wake bado wengi ni amateurs, wana mengi ya kujifunza na unasikia wanakiri wenyewe wachezaji wao hawana physical fitness ya wao kuweza kumudu kasi ya mchezo wa tournament kama hii. Kwa hiyo walipokutana Burundi na Ethiopia, shughuli ilikuwa ni tofauti kabisa. Burundi walikuwa serious, walitolea macho mchezo, haikushangazi kuona wanafunga mabao manne hata wakiwa wanamkosa mshambuliaji wao tegemeo Fiston Abdulrazak ambaye amekwenda Angola kule kusaini mkataba na klabu ya huko ambayo amejiunga nayo hii leo. Kwa hiyo Burundi walistahili kushinda, performance nzuri sana kutoka kwao na wanaongoza kundi hili kwa kustahili kabisa, na naamini wana nafasi kubwa ya kumaliza juu kwa sababu we all expect kwamba watashinda mchezo wao dhidi ya Sudani ya Kusini.
Na kwa kuangalia namna ambavyo msimamo kwenye kundi upo sasa ni Burundi, Ethiopia halafu Uganda. Nafasi ya Uganda ambaye anacheza kesho iko vipi?
Naam, basi taarifa hiyo ya Ashi Mwibe na Jeff Lea kutoka nchini Kenya ndio imetumishia MSHIKEMSHIKE viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Malue kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamekuandalia na kukuletea MSHIKEMSHIKE usiku huu. Basi nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Azam TV, lakini pia nikutakie usiku mwema, na mwisho endelea kutumia maji ya uhai.